Katika bado taarifa ya tanzia ni kwamba miili ya watu watatu imepatikana imeoza katika nyumba moja kijiji cha Muthure eneo bunge la Kabete kaunti ya Kiambu. Mtazamaji, inadaiwa kuwa mama na watoto wake wawili waliuawa tarehe 5 mwezi jana baada ya mama huyo kuonekana mara ya mwisho na majirani zake. Polisi waliitwa sehemu hiyo na majirani hao, huku wengi wakimshuku baba mzazi anayefanya kazi ya udereva wa matatu za Nyeri kutekeleza mauaji hayo. Miili hiyo imehifadhiwa katika hifadhi ya maiti hospitali ya Kikuyu PCEA, huku polisi wakiendeleza uchunguzi wao.
It's all over the blood.
Na wakazi wa eneo hili wanasema ya kwamba huyu mzee alipark gari yake pale chini kwa mzee anaitwa Joe siku ya Jumamosi, na leo ni Friday. Kwa hivyo inaonekana imekaa kama siku 5 hivi wakiwa ndani ya nyumba, and that's why ndio wameoza.
Si jana ndio tulianza kuona inzi. Sasa after that ndio tulianza sasa kuangalia wapi hizo inzi zinatoka. Asubuhi ndio bibi ya ndugu yangu alitoka akakuja akatafuta ni nini inanuka hapa, ndio aliitana. After kuitana ndio sasa aliambia kijana apande juu, akapanda juu. Kupanda aliona watu wamelalishwa kwa viti. Tukamuuliza ni nani na nani, akatuambia yeye ajui, amewaona watu wamefunikwa na nini na blanketi.
And the decomposing bodies we've realized belong to a mother and two children. A mother who is aged about 30 years, and the two children aged 11 and 5 years respectively. The preliminaries that are there at the scene is that we got a murder weapon. We suspect this to be murder. We've gotten a murder weapon, and we have crucial leads. Crucial leads, and soon we have a suspect.